Kauli hiyo ameitoa huko Bungala, wilaya Wete, wakati akikagua kisima hicho ambacho kimefanyiwa uharibifu wa kuingizwa majani ya migomba, majiti pamoja na uchafu mwingine kulikopelekea wananchi hao kukosa huduma hiyo.
Na masikitiko makubwa nikiwa ni mkuu wa wilaya na serikali yangu kutoka suala la hili, na tunasema kwamba hatutolivumilia jambo kama hili kwa vijana kama hawa ambao wanapata ushawishi pahala pengine, wanafanya mambo ambayo hayana mantiki na jamii. OCD kwamba achukue hatua mara moja, kijana huyu achukuliwe hatua kwa vile anafahamika, achukuliwe hatua za kinidhamu na apelekwe katika vyombo vya sheria ili adhibitiwe na wengine wasifanye kitendo kama hichi ambacho kimetokea katika.
Kwa upande wake, sheha wa shehia hiyo Raie Amur Osman amekiri kufanyika kwa uharibifu huo na kusema ni kitendo cha kinyama, hivyo amewataka wazazi na walezi kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha watoto wao wanawafundisha maadili yaliyokuwa bora.
Kuna sababu yoyote? Ni vijana tu wamekaa na ushabiki wao wakaja kufanya kitendo kama hichi. Asubuhi watu wanakuja na ndoo na kata zao kuja kutafuta maji angalau ya kusalia, kisima kiko hali kama hiyo.
Nao baadhi ya wananchi katika kijiji hicho wamesema kuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kukosa huduma hiyo, kwani kumepelekea kuyatafuta maji hayo usiku na mchana na kushindwa hata kufanya kazi zao za kawaida.
Tunahangaika, hatulali mchana mzima usiku mzima, twahangaikia maji tupate manufaa ndani ya maji. Kuswali basi tuweze ile swala hatupita kwa uharibifu wa kukosa maji.
Nikiripoti kutoka hapa Bungala, wilaya Wete, ni mimi Hadija Mahmudu.